Mtazamaji wa IAA TV, kama ambavyo nimekujuza kwamba leo tupo hapa Arusha Bus Terminal, stendi ya mabasi ya mkoani, na lengo hasa ni kuweza kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba lakini pia mashabiki wa klabu ya Yanga kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea za usajili, lakini hali ya vikosi vyao kwa ujumla wake. Kulia kwangu yupo Mwamba, shabiki wa Yanga, lakini kushoto pia yupo Mwamba pia shabiki wa Simba. Kwanza tukufahamu kwa majina yako.
Mi kwa jina naitwa Yona.
Yona, shabiki wa Yanga.
Yeah. Shabiki wa Yanga damu.
Mbona unasahau title yako?
Naam?
Unasahau kusema pale ni shabiki wa nani au ndio hofu ishaanza kukuingia?
Hapana, mimi ni shabiki wa Yanga damu kabisa.
Upande wa pili pia tukufahamu.
Kama nilivyosema kwa majina naitwa Lazaro Joseph Sima, shabiki wa Simba lialia. Yeah.
Sawa, unazungumziaje kwanza wachezaji ambao wamebakishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Mwamba, Israel Patrick Mwenda, Mzamiru Yasin, lakini pia Kibu Dennis Prosper, Kibu D Mkandaji ashawakanda mara mbili.
Hawa waliobakishwa huko Simba? Si wale wale tu. Kuna jipya kwa Israeli Mwenda. Kuna jipya kwa Kibu Dennis. Hamna jipya, ni wale wale. Wale waliopigwa 7 mechi 2 ndio wale wale. Mimi sijaona jipya ndani ya Simba. Hamna jipya ndani ya Simba zaidi ya wale wale, yani ni wale wale tu.
Hamhofii Kibu kusalia ndani ya kikosi?
Mchezaji mwenye goli moja msimu mzima.
Na hilo goli amewafunga nyie?
Hivi ndugu mwandishi wa habari, ligi nzima ina mechi ngapi? 30. Kafunga goli hili, huyo ni mtu wa kumhofia?
Amemfunga nani? Ndio shida ipo hapo.
Katufunga sisi, hilo goli limewasaidia nini? Kashika nafasi ya tatu timu yake, goli hajawasaidia kitu chochote. Yaani ile ni sawa sawa kampiga chura teke, chura anasonga mbele tu. Kwa hiyo ile goli hajawasaidia kitu chochote ndugu mwandishi.
Anasema kwamba wachezaji ambao wamebaki ni wale wale wa msimu ule ule, ndo wale wale waliokula goli 7-2 kwenye mechi mbili.
Hilo sikatai. Simba ina malengo ya muda mrefu. Sasa ukiwa na timu ya malengo ya muda mrefu, yani siku zote kukosea ndo kujifunza. Na imani na vijana wangu waliobaki, Israel Mwenda, Mzamiru Yasin, Kibu Dennis. Umri unaruhusu na kukosea ndo kujifunza. Wale vijana tumepoteza ule msimu, tumemaliza nafasi ya tatu, sikatai. Tumemaliza nafasi ya tatu, tulikuwa tunawapika vijana, tulikuwa tunawatengeneza. Nadhani umeona game za mwisho Simba tulivyomaliza, na tumemaliza na hao hao wanawataja. Hatujapoteza mechi hata moja kwenye game tano za mwisho, na wachezaji ni hao hao waliokuwa wanawataja. Yeye aishi kwa kukariri kwamba ni wale wale, akariri majina, hapana. Wale vijana sisi tulikuwa tunawatengeneza, na kitakacho kuja kumtokea msimu kesho, mtakuja kunitafuta hapa, nitawapa ushirikiano.
Umesema wachezaji wa Simba ni wale wale na msimu huu, msimu ujao watakuwa ni wale wale, lakini miongoni mwa wale wale yupo pia Clatous Chota Chama ambaye mnamtolea jicho. Kwanza mnamtaka Chama mumtaki?
Yaani huyo Chama, Huyo Chama sisi tulikuwa tumtaki.
Mnamtaka mumtaki?
Yaani huyo Chama kaona nyumbani kwake kule hamna amani. Sawa bwana. Kaja kwa injinia.
Kwa hiyo Chama ndo anayetaka Yanga ila nyewe mumtaki.
Chama ndio anaitaka Yanga. Kaja kwa injinia akamwambia kaka, kule hakukaliki, kule hakuliki. Wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Wenyewe kwa wenyewe kwanza hawaelewani. Kuna mchezaji atataka kukaa pale? Hamna atakaye kukaa pale. Chama ni mchezaji mkubwa. Yaani kwa sasa hivi Chama hastahili kucheza Simba tena. Anastahili kucheza timu kubwa, timu ya vikombe, timu ambayo inastahili kushindania makombe makubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Au kama vipi? Kama wanaona labda kwa upande wa wachezaji labda tutawanyanyasa sana, basi viongozi waingie uwanjani, injinia acheze namba 9, Mo acheze namba 9.
Awe usintanie kwamba ndio waende wakacheza na Simba. Ndio wakacheza first 11 na Simba.
Ndio maana yake. Alafu kwa upande pia wa viongozi, yani yule injinia mmoja ni MANGUNGU 100. Sawa dadangu, injinia mmoja ni MANGUNGU 100. Hamna kitu pale, hamna viongozi, hamna wachezaji, yani wote hohehahe tu. Nani mchezaji atataka kucheza Simba dadangu? Kwa mfano wewe na mdogo wako. Sawa bwana, anajua mpira. Kuna injinia, kuna MANGUNGU hapo. Unampeleka kwa nani?
Hapo atachagua mwenyewe. Atachagua.
Wewe sasa labda ni mdogo wako bado hajafikia ule umri wa kuchagua kwamba niende wapi. Unampeleka, kuna injinia hapo, kiongozi kijana mwenye vision. Sawa, kuna MANGUNGU hapo. Unampeleka wapi?
Wewe unampeleka wapi? Sema mwenyewe.
Mimi siwezi kusema. Sawa, anasema kwamba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama yeye ndiye ambaye anaitaka Yanga. Chama anahitaji vikombe na uhakika wa kupata vikombe ni Jangwani na sio Kariakoo Msimbazi.
Dada, samahani mwandishi, ndugu mwandishi anasema kwamba Yanga ndio inamtaka Clatous Chota Chama. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi. Hem, naomba mnitajie kuanzia Chama amesaini Simba Sports Club ni msimu gani hawameacha kumsajili Chama na Chama akachezea Simba? Nitajie
Kaka, zote hizo ni tetesi. Ila safari hii hawaponi. Chama lazima atue Jangwani, mimi nakwambia. Kwa sababu
Anakwambia hizo zote ni tetesi, ila safari hii familia.
ndugu mwandishi, kwani hizi za awamu hii wamezithibitishia wapi kwamba sio tetesi?
Eti mmethibitishia wapi wenzetu?
Chama mkataba wake unaisha lini? Tarehe 30. Lakini ukimsikiliza msemaji wao Ahmed Ally mwenyewe kabisa anakiri, anasema wachezaji ambao wamemaliza mikataba ndani ya Simba wameshaongezewa mikataba. Wale ambao wanawahitaji ambao wamemaliza mikataba yao tayari wamesha saini. Ina maana ambaye hajasaini na ashamaliza mkataba, huyo hawana mipango naye. Ambaye amemaliza mkataba ambaye hajasaini ni nani? Mpaka sasa hivi ni Chama. Kwa hiyo dhahiri shahiri inaonyesha kwamba Chama anakuja kwa wananchi.
Alikuwa anazungumza masuala ya uongozi akasema MANGUNGU Hersi mmoja ni sawa na MANGUNGU 100.
Kwanza kitu ambacho anatakiwa akitoe sasa hivi kwenye ufahamu wake wakili kwamba mwenyekiti hawezi kuwa tena MANGUNGU yule alokuwa anamzania yeye. Mwenyekiti karudi yule wa misimu minne mfululizo, wanamjua. Mwenyekiti karudi yule. Kwa hiyo aspaniki, asiwe na pressure. Yeye asubiri mambo mazuri yanafuata.
Wakati mnashiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, watani walikuwa wanaliita kombe la Luza, lakini mwisho wa siku mkaweza kufika mpaka hatua ya fainali. Na sasa hivi tunavyozungumza Simba ndio ambao watakwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho na nyinyi mnakwenda kucheza kwenye kimataifa. Pengine unawaambia nini ambao wanaenda kucheza kwenye kombe la shirikisho?
Labda kwanza nimrekebishe ndugu yangu, labda hajui uongozi wake. Anaposema MANGUNGU sio mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa klabu ya Simba ni MANGUNGU. Mo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi tu, lakini mwenye timu yake ni MANGUNGU. Huwezi mkataa MANGUNGU. Lakini katika swali lako hilo, wao walikuwa wanasema ya kwamba kombe la shirikisho ni kombe la luza. Sawa bwana, leo hii wameenda tena, sio kama wameenda kwa kubahati, yani ile nafasi walioishika kwenye ligi ndio stahili yao, kwa sababu sisi tulienda kwenye kombe la luza baada ya kutolewa wapi? Kilabu bingwa. Sawa dadangu, wao wanaenda kombe la luza kwa sababu yani ndio haki yao. Sawa dadangu. Sasa kombe la luza lile leo Ahmed Ally anakuja anasema ya kwamba kombe la shirikisho sio kombe baya. Hivyo watu unawaelewa kweli? Kwenye vichwa vyao, vichwa vinachaji kweli sawa sawa. Kwa hiyo sisi sasa lile kombe la shirikisho, kombe la klabu bingwa sasa, ile ndio hadhi yetu. Sawa bwana. Wale Mamelodi wale tuliocheza nao robo final, nani kwenda nusu finali, robo finali. Wale wenyewe wanaifahamu Yanga ni timu ya aina gani. Sawa bwana. Na hata hii kombe la klabu bingwa tunaenda sasa hivi kushiriki sasa hivi. Kila atakayepangwa na Yanga anajua kwamba anapangwa na timu ya aina gani. Kwa hiyo wote wanaijua Yanga, hata wachezaji wanaotoka South Africa huko wakiulizwa timu gani inazungumziwa huko wanasema ni Yanga ndio inazungumziwa. Kwa hiyo ile kombe tunaenda kushiriki sasa, ile klabu bingwa ndio kombe letu sisi.
Wananchi wanataka kuona mtavunja rekodi ya wao kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kombe ambalo nyie kwa mara ya kwanza mliliita kama kombe la Luza. Kwanza mnajisikiaje kucheza kombe la shirikisho wakati mtani wenu yupo kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Tofauti na mtani kuwa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa timu kubwa kama Simba kwa misimu hii takribani mitano sita aliyoionyesha kwenye mashindano kama hayo, tunajisikia vibaya sisi kama mashabiki. Ila kingine nimependa swali lako kwamba tutakwenda kuvunja rekodi ya mtani. Yeye ndo alikuja kuvunja rekodi yetu. Sisi kufika fainali sio mwanzo.
Wanasema miaka ya nyuma huko ilikuwa hata litambuliki.
Lilikuwa halitambuliki. Labda nisaidie, lilikuwa linaitwa kombe gani?
We, lile kombe lilikuwa sio kombe ambalo linaandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kuna jamaa mmoja ametokeza huko anaitwa sijui nani Abiola huko ndio kaandaa lile kombe, ndio asema wafika fainali. Kipindi hicho yani hata Sisi hatujui, hata ukisema tuonyeshe klipu za mechi hizo ambazo wamecheza hilo kombe la Abiola, hiyo fainali, sio kombe hili la Afrika.
Eti mna klipu za hilo kombe wakati mnashiriki?
Klipu sina uhakika sana. Klipu sina uhakika sana, ila 93 sio mbali.
Hata picha.
Sio mbali. 93 alikuwepo brother zangu hapo Mwananchi, alikuwepo. Nadhani kama hakuona alihadisiwa, alisikiliza redio.
Kwa wakizitafuta mtandaoni watazipata.
Watazipata.
Anasema mkizitafuta mtandaoni mtazipata.
Dada, nakuambia hivi.
Na wao sio mara ya kwanza.
Nakuambia ndugu mwandishi, hilo kombe sio kombe linaloandaliwa na hiki chama cha mpira barani Afrika. Sawa, hilo kombe limeandaliwa na mtu tu. Sawa bwana, kama haya mabonanza wanaoshiriki huko Zanzibar, si wameitwa, si wanasema na sisi tumechukua kombe. Kombe gani? Yaani hilo kombe lilikuwa linaitwa kombe la Abiola, sio kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Hamna kitu kama hicho. Sawa bwana. Na hata CAF wenyewe ukiingia kwenye nani kwenye nani mitandao ya kijamii ya CAF ile, wanajua wameandika kabisa kwamba Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania kufika fainali ya shirikisho barani Afrika. Sawa. Hakuna Simba aingie, Simba anayo aingie kama kwenye nani za CAF ipo kwamba wameandika kwamba Simba ndio timu ya kwanza Tanzania kuingia fainali. Atuonyeshe. Ila wanajua ni Yanga.
Sawa, tuweke story iwe fupi. Tumetoka kuzungumza, kila mtu akijaribu kuvutia kwake. Wanasemaga kila mwamba ngoma huwa anavutia kwake. Kila mtu amejaribu kuzungumzia klabu yake kwa namna ambavyo tulikuwa tunazungumzia. Maneno machache, pengine matarajio yako kwa klabu msimu unaofuata hususan katika kipindi hiki cha sajili, lakini pia kwako wewe ambaye mmesema tarehe 1 ndo mtaanza kufanya usajili na kutambulisha wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi. Tuanze na Mnyama.
Mtazamo wangu kwa kikosi changu kwa msimu unaofuata na kikosi changu nikitazama, sina pressure sana na naweza kufanya chochote kwa sababu Simba swala kubwa lilikuwa sio wachezaji. Swala kubwa Simba Sport ilikuwa ni uongozi. Sasa uongozi umeshakaa chini, umeshaona kwamba nani anafaa kwenda na Simba Sport, nani hafai kwenda na Simba Sport. Wale wanaoifaa Simba tutakwenda nao, na wale ambao haifai Simba wameachia wenyewe ngazi, kwa sababu wameona kwa klabu kubwa kama Simba Sport Club kuangukia kucheza kombe la shirikisho sio kitu cha kufurahisha kwa kweli. Ndio maana wameamua waachie ngazi. Sasa kama wale wameamua kufanya hivyo, mtazamo wangu kwa Simba inaokuja ni kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika na ubingwa wa ndani ya ligi.
Sawa, ni matarajio ambayo mwana Simba yuko nayo kuelekea msimu ujao kwenye ligi, lakini pia ushiriki wao kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenu nyie wananchi, una matarajio gani kwa klabu yako?
Ndugu mwandishi, matarajio yangu ni makubwa mno kwa Yanga hii ya Engineer Hersi Said, kiongozi kijana, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, Engineer Hersi Said, matumaini yangu ni makubwa sana. Sisi hatuna haraka ya kutambulisha wachezaji. Acha watoto wapayuke payuke, maana hao wanatambulisha ili kuwatuliza wanachama wao na mashabiki wao. Sisi mategemeo yetu ni makubwa sana, kwa sababu uongozi wetu sisi tunauamini. Engineer hana baya. Katika nchi hii hakuna uongozi ulio imara Tanzania kwenye vilabu Tanzania kama Yanga. Kwa hiyo mategemeo yetu sisi tunategemea usajili mzuri, na nikuambie ndugu mwandishi wa habari, mwaka huu mechi zote mbili tulimfunga mtani goli 7. Msimu unaokuja tutadabo goli 7 zinakuwa goli 14. Sawa bwana, raundi ya kwanza goli 7, raundi ya pili goli 7, goli 14. Ndio mpango wetu uliopo. Kwa sababu ukiangalia pale mbele, ndugu mwandishi wa habari, Prince Dube, sawa bwana, Jonathan Sowah, sawa bwana, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua. Hivi dada, kuna timu hazitaleta timu uwanjani. Mimi nakuhakikishia kwamba msimu unaokuja tutakuwa moto mara mbili zaidi ya msimu uliopita. Asante.
Sawa, tunashukuru sana, tumeweza kupiga story mbili tatu na mashabiki wa klabu mbili hapa nchini kubwa ya Simba lakini pia Yanga. Tunahitimisha hivyo na hii ni IAA TV. Mimi naitwa Sofia Mwilawa.